Excellency Riggy G, the President of the Republic of Kenya. Thank you and God bless you.
Your Excellency, kwa majina najulikana kama Titus Lotee, mjumbe wa Kacheliba kutoka kule Pokot. Your Excellency, nimekuja hapa kwa mwaliko wa wabunge wenzangu and more specifically kwa senator Mheshimiwa ambaye sasa ni waziri wetu, tulikuwa tunafanya na yeye kazi nilipokuwa nasimama kama CEO wa NGAAF. Your Excellency, nimeleta support kwa sababu siku ya leo nilisema nataka nikuje nishike mkono yako, kwa sababu nikishika mkono yako mambo yangu hata huko Pokot itakuwa imekuwa mzuri. Kwa nini niseme hivyo, Your Excellency? Wewe ndio naibu wa pili katika nchi hii ya Kenya, wale wengine walikuwa makamu, na naibu wa nchi ana nguvu, na hiyo nguvu nimeona kazi ambayo umetufanyia huko katika constituency yangu Kacheliba, umetupatia damu kubwa. Nataka kukushukuru kwa hiyo, Your Excellency. Ya mwisho, usikuwe na wasiwasi, Your Excellency, kwa hao watu wa Azimio. Najua kwa nini niseme nishike mkono wako, kwa sababu tulipokuwa tunafanya kampeni ya juzi, nilikuwa nimesimama pale kando, wewe ukakuja constituency yangu ukasema mimi nikae kando nisiingie, lakini nilijua mimi niko ndani ya hii boma. Mimi nimeingia, niko ndani, na sitaki upate wasiwasi hao watu ambao wanafanya maandamano. Kila wakati tunaitishwa twende huko, tuliwaambia tumetoka. Wameanza kujihesabu, sasa imefika wanaweza kuhesabu kwa vidole. Sijui kama watu ambao wanahesabika kwa vidole wanaweza kutisha serikali ya Daktari William Ruto na wewe. Sidhani hao kama wanaweza. Wanaweza kweli? Watu walitoka. Hata juzi tumeona Wanyanza wamekuja wako ndani. Watu walitoka, tuwaachie wale wachache. Wakitaka kuku, Excellency, unaweza wapatia, pengine hiyo ndio njaa ambayo iko. Ya mwisho, wapatie referral. Hapa Londiani nimesikia wanataka referral na wanasema wanakipiga sauti wakijua wewe unaweza. Wapatie. Asante sana.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, na viongozi wote ambaye wako hapa na wananchi wote wa Kipkelion, amchambo. Amchambo wananchi. Kwa majina mimi naitwa Joseph Tanui, ninajulikana kama the teacher, mbunge wa Kuresoi South. Niko hapa kwa sababu ya mwaliko ya rafiki yangu Bwana Cherorot, na nataka nichukue hii nafasi ndio niweze kupongeza watu wa Kipkelion kwa sababu ya kuchagua rafiki yangu kuwa mbunge wa eneo hii. Ya pili, niko hapa pia kwa sababu ya nilisikia kwamba naibu wa rais atakuwa area hii, nikasema ni lazima niwe mmoja ya wale watakaribisha naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, na nataka nichukue nafasi hii kumpongeza yeye kwa sababu ya kusimama na rais wetu ambaye tunampenda. So mnajua kazi ambayo alifanya, alafu huko mbele pia tutasimama na yeye. Kwa hivyo naibu wa rais, mambo yako pia hapa mbele iko sawasawa. Niko tu na message moja ya bwana mzee ya vitendawili. Mi nataka niambie hawa yeye awache kutisha wabunge ambao wanaenda kuomba maendeleo State House. Si hata yako na mbunge msichana na hata rafiki yake Kalonzo Musyoka si yako na kijana mbunge, na hatujaona hao kwa maandamano. Kwa hivyo wale wanaomba maendeleo wapewe nafasi. Kolo macho rifalo le nireyu pau ko malwa Kuresoi nikanyo mau noto kimi pamoja.
Your Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua, viongozi wenzangu na wananchi wote, hamjambo. Chamuge tugul, muriega, mwathani agocwo, Ngai ni mwega. Asante sana. Naitwa Samuel Gachobe, mbunge wa Subukia, na niko hapa kumsindikisha naibu wa rais. Tumetoka Subukia kwa mambo ya maendeleo na pia kusaidia wananchi ambao walikuwa na shida. Mimi yangu ni mawili tu, moja tu.
Mtoto akiomba wembe ni apewe. Wananchi wameomba hospitali wapewe. Wakati tunaenda public participation, wananchi ndio wako na nguvu ya kuamua, na kama wananchi wametoa sauti, ni nani wa kukataa? Kwa hivyo, Your Excellency, washughulikie. Ya pili, nimeinteract na mtu ya bodaboda mahali fulani, nikamuuliza hii serikali ya Hustler inawapeleka namna gani? Akaniambia serikali ya Hustler iko sawa kwa sababu tuna enjoy amani katika nchi yetu. Kwa hivyo sisi hatutaki mtu atakuja kucheza na amani katika nchi yetu. Tulienda uchaguzi, president wetu William Ruto akashinda kwa ukweli na deputy president, na wakati alikuwa anaomba kura alisema hatashindana na watu ambao hawajajipanga. Akawapanga, wakatosheleka kwa mpango. Kwa hivyo hata saa hii tunawauliza, si wakubali mahali walipangwa? Kwa hivyo sisi tumesimama na serikali ya William Ruto, na hakuna mtu atatishana na hii serikali, kwa sababu sisi tunataka amani katika nchi yetu, ndio tujifanyie kazi yetu. Na tunafurahia kusikia na mbunge wenyu hapa akaniambia hapa hataongea Kikuyu, si hapa ni nyumbani. Kwa hivyo mwananchi wote ako uhuru kutembea nchi yetu na kuishi katika amani. Kwa hayo machache, si Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.